Kwa nini umemkataza Odena kwenda shule?
Hiyo ndo salamu?
Ungehitaji salamu yangu basi ungeanza hiyo kunisalimia, lakini umenipita tu kama haujaniona.
Kwa hiyo unatakaje? Naona kama unanipanda kichwani.
Ninachotaka mimi ni kujua ni sababu gani ya msingi ile kufanya umzuie Odena kwenda shule.
Na kama nisipokuambia utanifanya nini?
Hivi dada, wewe ni binadamu wa aina gani? Ni kwa nini una roho mbaya kiasi hicho?
Acha kuvuka mipaka yako. Kumbuka mimi ni dada yako. Kuna siku hayo maneno yako yatakuponza.
Sina dada mwenye roho mbaya kama wewe. Na kuanzia leo fanya mambo yako na mimi nifanye mambo yangu.
Nova, hivi ni kwa nini unaruhusu mawazo ya kutawala hivyo? Hmm? Kitu usichokijua kwenye hii dunia hakuna ndoa yoyote isiyokuwa na changamoto, na isitoshe kuna wengine wanapitia changamoto kubwa mno kukuzidi wewe. Kwa hiyo kuwa na subira. Naamini huo ni wakati tu ambao Mwenyezi Mungu anakupitisha na kila kitu kitapita.
Dada, kuna muda natamani niache ndoa yangu nirudi nyumbani. Kukaa humu ndani najiona nipo jela. Na hii ni kwa sababu kila siku mpya inapofika furaha yangu inazidi kupotea.
Hapana mdogo wangu, usiseme hivyo. Kumbuka kuwa matatizo tumeumbiwa wanadamu, na njia sahihi ya kulitatua tatizo ni kuliface na sio kulikimbia. Mimi nitaongea na shemeji, naamini atanielewa tu na atabadilika. Msimaili basi, tabasamu. Eh. Okay. Nitaka kupika chakula lakini nimeangalia kwenye friji sijaona chochote. Au leo hatuli humu ndani?
Dada Horace, naweza kusema umekuja kipindi kibaya sana. Yaani kama ni majira, basi umekuja kipindi cha kiangazi. Humu ndani hakuna kitu chochote kile, na hata ule ugomvi uliotukuta nao, sababu kubwa ni hii.
Kwa leo una haki ukonde, but not bad. Niko na akiba kidogo ya pesa. Acha niende zangu huko sokoni niangalie nini ambacho naweza nikapata tuje tupike.
Sawa, lakini hayo magenge yenyewe unajua yalipo?
Ah, of course. Wakati nakuja niliona magenge kibao, kwa hiyo siwezi nikapotea. Ondoa shaka.
Haya, ila kuwa makini.
Okay. Bye.
Nakusikiliza.
Kaka, si ukae chini ili uweze kunisikiliza vizuri. Nimekuita hapa, kuna jambo moja nataka nikushirikishe. Nina rafiki yangu anasoma chuo. Ameniomba kwa kipindi cha likizo aje tuishi naye hapa, maana kwao ni mbali sana.
Ni wa kike wa kiume?
Wa kike, anaitwa Emi.
Oh, kama ni wa kike haina shida. Wewe mwambie tu aje. Mimi nikajua kiume, maana nisingekubali kabisa. Kwa sababu hakuna urafiki wa mwanamke na mwanaume.
Kaka bwana, ni wa kike. Hata hivyo mimi sina rafiki wa kiume. Vipi? Anaweza kuja hata kesho?
Ni yeye tu. Muda wote atakapokuwa tayari, mwambie tu aje. Hata kama ni sasa hivi, haina shida.
Sawa. Nashukuru kukubali ombi langu.
Sawa. Vipi, chakula umeshapika?
Ndiyo, nishapika. Kipo mezani, kwa hiyo enda tu kale.
Basi sawa, mimi ngoja kwanza nikale. Maana nahisi njaa hatari.
Okay.
Dada, ni bora tuende zako ukalale. Mume wangu mimi namjua vizuri, hawezi kurudi muda huu. Utaongea naye hata kesho.
Yaani hata akirudi saa 8 za usiku, mimi nitamsubiri hapa hapa. Ni lazima niongee naye leo, kwa sababu asubuhi sidhani kama nitampata.
Lakini asubuhi huwa anachelewa kuondoka. Kwa hiyo kama utaweza kuamka mapema, basi utampata. Sasa hivi naomba tuende ukapumzike, maana muda umeenda.
Nova, narudia tena, msimamo wangu uko pale pale. So kama unaenda kulala, nenda kalale. I must talk with him in this night.
Sawa, wacha mimi niende nikalale. Good night.
Okay, likewise.
Wewe si ndio ulisema kuanzia leo mimi sio dada yako? Haya, ni kipi kilichofanya uniite hapa?
Kukuita hapa sio kwamba najipendekeza kwako. Msimamo wangu bado uko pale pale.
Zungumza haraka na kusikiliza. Usinipotezee muda. Nilitakiwa niwe nimelala saa hizi.
Lengo la kukuita hapa ni kukwambia kuwa siwezi kuendelea kuishi na wewe. Hivyo naomba mali zote ulizotuachia wazazi tugawane, kila mtu akaishi maisha yake.
Una akili wewe?
Akili ninazo, na ndio maana nimewaza jambo kubwa kama hilo.
Akili ninazo na ndio maana nimewaza jambo kubwa kama hili. Nisikilize wewe. Siwezi kufanya huo upuuzi unaotaka hata siku moja. Na laiti kama ningejua hichi ndio unachoniitia hapa, nisingekaa kukusikiliza.
Kwa hiyo mimi kudai haki yangu ni upuuzi, si ndio?
Utajua wewe. Kama unaona sio upuuzi, endelea kukaa hapa. Halafu
Shemeji, za huko utokako shem.
Nimeziacha huko huko nilikotoka. Niambie una shida gani?
Nilikuwa naomba kama hutojali, nipe muda wako kidogo tu, tukae tuzungumze. Nina mazungumzo muhimu sana na wewe.
Sina muda wa kukaa. Kwa hiyo hiyo shida yako unaweza kuzungumza tukiwa tumesimama hivi hivi. Alafu naomba uzungumze haraka haraka, maana huu ni muda wangu wa kwenda kulala.
Sawa. Nimeongea na Nova, akaniambia humo ndani hamna maelewano hata kidogo. Sasa nilikuwa naomba kuuliza, shida ni nini? Au kuna kitu chochote kile Nova amekukosea?
Sasa ndo nimejua ni kitu gani ambacho kimekuleta humu ndani. Kuwa makini sana, huo mdomo unaweza kukurudisha ulipotoka.
Shem, mbona majibu mabaya kiasi hicho? Nimekosea kukuuliza?
Tuseme kusoma hujui, hata picha uoni. Acha shobo na maisha ya watu, utauponza.
Mambo.
Oh, umeamkaje?
I'm so fine, my dear. How about you?
Mimi niko poa. Ehe, vipi? Ulifanikisha kuongea naye?
Yaani wewe acha tu. Kwanza yupo au kashaondoka?
Hayupo, ameshaenda kazini.
Yaani jana kilichonikuta mdogo wangu. Sikutarajia kabisa yale majibu alionipa Jackson. Yaani alinijibu vibaya. Kwanza kunipa hata muda wa kunisikiliza.
Mimi nilikwambia, haukutaka hata kunielewa. Kwa sababu yule mwanaume wangu namfahamu fika, hawezi kukusikiliza hata kidogo.
Anyway, tusikate tamaa. Huenda jana alikuwa na stress sana. That's why akanijibu vile. Lakini naamini nikiongea naye tena kila kitu kitakuwa sawa.
Ni nani tena huyo anagonga?
Hata sijui. Hem, ngoja nikaangalie.
We Maxi,
Hey, msubiri kidogo nakurudia.
mnaenda wapi?
Tuseme kusoma hujui, hata picha uone. Naenda kumpeleka Odena shule.
Hivi umekosa kazi zote za kufanya humu ndani mpaka umpeleke Odena shule? Kwani Odena yeye shule hapajui? Why are you wasting your time?
I'm not wasting my time. Nafanya hivi kwa sababu hautaki Odena aende shule. Listen sister, kama wewe una roho mbaya humu ndani, basi usizani watu wote wana roho kama yako. Odena ni lazima aende shule kwa sababu elimu ni ufunguo wa maisha.
Sasa kama elimu ni ufunguo wa maisha, wewe umesoma mpaka wapi? Kwa nini usikufungulie wewe maisha yako tuone? Uko hapa umegandamana na mali za urithi. Halafu unavyosema mimi nina roho mbaya, hiyo roho mbaya umeiona wapi?
Matendo yako yanaonyesha the way roho yako ilivyo. Una roho mbaya kiasi cha kwamba sometime nikikaa huwa nahisi wewe sio dada yangu, maana kwenye ukoo wetu hatuna mtu mwenye tabia kama zako. Hata hivyo, namchelewesha mtoto shule. See you later.
Nami natamani niende shule kama wenzangu wengine, kesho niwe raisi ya marubani kama wenzangu wengine. Bora niwe mtoto wa tani kulanda. Shida nilizijua utotoni kilanga, na nina mengi ndani, wa kuniona ndo hakuna.
Karibu. Nikusaidieni? We mama we. Mbona unaingia kwa nyumba zote kama ni kwako hapa? Nimekuuliza shida ni nini? Eh? What's wrong with you?
Labda mimi nikuulize wewe, maana hapa ni nyumbani kwangu, hivyo nina haki ya kuingia hata bila kukaribishwa.
Ama kweli ukistaajabu ya Musa utaona Firauni. Toka lini nyumba ikawa ya kwako wewe mwanamke? Hivi ukijiangalia juu mpaka chini, yani the way ulivyo, una hadhi ya kuwa na nyumba kama hii wewe? Eh?
Kwa hiyo utaniruhusu niingie ndani au utaendelea kuniacha nibaki hapa nje?
Uingie ndani wapi? Kufanya nini? Tani sikiliza wewe mama. Usituletee nuksi asubuhi asubuhi. Sasa kama umetuma kuja kuanga hapa, nenda kawape taarifa kwamba umeshindwa. Si umenielewa? Sasa naingia ndani. Nikitoka hapa nisikukute. Sasa nikukute umejigandisha hapo kama mstimu.
We mtoto. We mtoto. Nikikuangalia ulivyo, hauendani kabisa na matendo yako. Hiki unachokifanya kitakugharimu.
Hata mimi nikikuangalia mwanamke naona kabisa ni taila, yaani cheese. Kuna namna fuse zimechomoka kichwani kwako. Sasa basi, nenda katafute nyumba za mapunguani wenzio huko. Kwenye ukoo wetu hatuna mtu wa design yako hiyo. Mwana Isaya wewe.